Kristo. Oya, twende nyumbani mwa Bwana. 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 Oya, tuimbe tushangilie, tupige vigelegele, tupige makofi. Oya, oya, tuimbe tushangilie, tupige vigelegele, tupige makofi. Oya, oya. Twende tumsifu kwa ngoma na kayamba wa Kristo. Oya, tumsujudie, twende tukamwabudu wa Kristo. Oya, twende nyumbani mwa Bwana. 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 Oya, tuimbe tushangilie, tupige vigelegele, tupige makofi. Oya, oya, tuimbe tushangilie, tupige vigelegele, tupige makofi. Oya, oya. Twende tukacheze kinanda na kinubi wa Kristo. Oya, tumsujudie, twende tukamwabudu wa Kristo. Oya, twende nyumbani mwa Bwana. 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 Oya.
God is good all the time. Mungu ni mwema na kila wakati. Tuna furaha hatuna? Tuna furaha hatuna? Basi kwa sherehe hii twawaalika na zaidi twawakaribisha katika misa hii ambao
Tuongozwa na padri wetu Manyanga akisema misa hii ya familia kuwabariki wazazi na zaidi kutubariki sote, tukiendelea kushukuru Mungu kwa zawadi
ya familia ambako miito yatoka. Tunataka kumwalika kwa njia ya kipekee Father wetu paroko Father Kamoyo aweze kuwakaribisha mapadri na wote katika ibada hii. Father Anselm.
Mungu ni mwema na kila wakati. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa njia ya kipekee ningetaka kuwapokea tena katika makao haya na kuwakaribisha ili tuweze kushiriki ibada hii kama alivyosema padre wetu Father Frank. Tunawakaribisha mapadre wote kutoka sehemu mbalimbali za nchi yetu na labda hata ng'ambo, na tunawakaribisha pia sijui kama kuna shemasi na mashemasi au kuna shemasi, karibu. Na tunakaribisha pia maseminaristi na wote ambao tumefika kwa familia, na wote tunawakaribisha sana. Kwa njia ya kipekee tunawakaribisha hawa mapadri wapya ambao wamekuja kushiriki pamoja misa hii pamoja na shemasi mpya pia. Ni baraka tele kuletewa wito ama matunda ya wito hapa katika parokia yetu, na kwa njia ya kipekee kumwona mtoto wetu mwenyewe akiweza kutolea ibada hii. Tutaendelea kuombea wito ili wengi waweze kuiga mifano hii na kujitolea, ili sisi tunapozeeka tuweze kupata waandamizi. Asanteni sana, Mungu awabariki. Karibuni padre, mtuongoze katika ibada ya misa.
Neema na amani ya Mungu Baba Na ya Bwana wetu Yesu Kristu iwe nanyi. Wakristo wapenzi, tumsifu Yesu Kristu. Tumsifu Yesu Kristu tena. Hebu tusalamiane za hapo hewani kabisa, tuone ya kwamba tuko kwa pamoja na tuna furaha ya kumtukuza Mwenyezi Mungu. Ibada hii ya leo tunakuja tukiwa tunasherehekea shukrani na kumtukuza Mwenyezi Mungu kwa wema ambao anazidi kutupa katika maisha yetu. Ni nafasi ambayo tumepata na tunaeleza Mungu Mwenyezi aweze kuandamana nasi hadi tamati ya ibada hii ya misa. Ndugu zangu, tujute dhambi zetu tupate kujiweka tayari kutoa sadaka takatifu na kuungamia Mungu Mwenyezi. Nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa vitendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana nakuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele. Tuombe. Ee Mungu mwema, unielekeze kwa huruma masikio yako, usikilize na sala zangu. Uangaze moyo wangu kwa neema ya Roho Mtakatifu, nipate kuyahudumia vema mafumbo yako na kulitumikia kanisa lako kwa uaminifu, niweze kukupenda wewe kwa mapendo yasiyo na ukomo. Tunaomba hayo kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristu mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu daima na milele.
Moto wa Injili umewaka leo. Moto, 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 moto wa Injili umewaka leo. Moto, moto, milimani moto, moto
Bwana likanijia likisema, kabla ya kukutunga tumboni nimekujua, kabla ya kutoka kwako tumboni nimekutakasa, nimekuteua uwe nabii upate kuwahubiria mataifa. Nikasema, Bwana Mungu, tazama, siwezi kusema maana mimi ni kijana. Lakini Bwana akaniambia, usiseme mimi ni kijana, maana utakwenda kwa wote ambao nitakutuma kwao na kuwaambia yote nitakayokuagiza. Usiwaogope hao, maana mimi nipo pamoja nawe nikuokoe, ndilo neno la Bwana. Bwana akanyosha mkono wake, akaniguza kinywa changu, akaniambia, tazama, nimetia maneno yangu kinywani mwako. Tazama, nimekuweka leo juu ya mataifa na juu ya falme, upate kung'oa na kubomoa, kuharibu na kuangamiza, na kujenga na kupanda. Neno la Mungu. Zaburi ya kuitikizana. Kiitikio: kumbuka rehema zako, e Bwana. Kumbuka rehema zako, e Bwana. Kwa kuimba. Kumbuka rehema zako, e Bwana. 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 E Bwana, unijulishe njia zako, unifundishe mapito yako, uniongoze katika kweli yako na kunifundisha, maana wewe ndiwe Mungu wa wokovu wangu. Kumbuka rehema zako, e Bwana. Kumbuka rehema zako, e Bwana. E Bwana, kumbuka rehema zako na fadhili zako, maana zimekuwako tokea zamani. Usiyakumbuke makosa ya ujana wangu, wala mausi yangu. Unikumbuke kwa kadiri ya taifa zako, E Bwana, kwa ajili ya wema wako. Kumbuka rehema zako, E Bwana. Kumbuka rehema zako, E Bwana. Bwana yu mwema, mwenye adili, kwa hivyo atawafundisha njia wenye dhambi. Wenye upole atawaongoza katika hukumu, wenye upole atawafundisha njia yake. Kumbuka rehema zako, e Bwana. Kumbuka.
Pili. Somo linatoka katika kitabu cha Wafilipi wa pili mstari wa 3 hadi wa 11. Msifanye kitu kwa ubishi wala kwa majivuno, bali mheshimiane kwa unyenyekevu ninyi kwa ninyi kujipita wenyewe. Kila mmoja asiangalie faida yake tu, bali aangalie pia faida ya wengine. Muwe nao moyo aliyokuwa nao Kristo Yesu, ambaye ijapokuwa alikuwa namna ya Mungu, hakuchukulia kwamba kuwa sawa na Mungu lilikuwa jambo la kushikamana nalo, bali alijishusha mwenyewe, akatoa umbo la mtumishi, akawa ana mfano wa wanadamu. Na alipoonekana ana umbo la mwanadamu, alijinyenyekeza mwenyewe, akawa mtii mpaka mauti, yaani mauti ya msalabani. Kwa sababu hiyo Mungu alimtukuza, akampa jina lipitalo kila jina, ili kwa jina la Yesu wote wapige magoti, wote walioko mbinguni, duniani na kuzimu, na kila ulimi ukiri kwamba Yesu Kristo ndiye Bwana, kwa utukufu wa Mungu Baba. Neno la Mungu. Tusimame kwa shughuli. Ninyi nimewaita rafiki, kwa kuwa yote niliyoyasikia kwa Baba yangu nimewaarifu. Haleluya.
Bwana awe nanyi. Somo la Injili kama ilivyoandikwa na Mtakatifu Mathayo. Yesu alianza kusema nao tena kwa mifano akasema, Ufalme wa mbingu umefanana na mfalme aliyemwandalia mwanawe sherehe ya harusi. Akawatuma watumishi wake kuwakaribisha waalikwa harusini, nao wakakataa kuja. Akatuma tena watumishi wengine akasema, waambieni waalikwa, tazameni, nimeandaa karamu yangu, ng'ombe wangu na vinono wamekwisha chinjwa, vyote ni tayari, njooni harusini. Hao lakini hawakujali, na wengine wakawakamata watumishi wake, wakawatesa na kuwaua. Mfalme akakasirika, akayatuma majeshi yake, akawaangamiza wauaji wale na akauteketeza mji wao. Kisha akawaambia watumishi wake, harusi ni tayari, lakini wale walioalikwa hawakustahili. Basi nendeni njia panda, mkawaalike harusini wote mnaowakuta. Watumishi hao wakatoka, wakaenda barabarani, wakawakusanya wote waliowakuta, wabaya kwa wema, hata chumba cha harusi kikajaa wageni.
Mfalme akaingia awatazame wageni, akakuta humo mtu asiyevaa vazi la harusi. Akamwambia, "Rafiki, umeingiaje humu bila vazi la harusi?" Naye akanyamaza. Mfalme akawaambia watumishi, "Mfungeni mikono na miguu, mkamtupe nje gerezani. Kule kutakuwa kulia machozi na kukereza meno. Kwa maana waitwao ni wengi, lakini wateule ni wachache." Injili ya Bwana.
Kwa maana waitwao ni wengi, lakini wateule ni wachache. Tumsifu Yesu Kristu. Tuna wimbo tumeagana na DJ ataniekea one verse na stanza yake ya kushukuru Mungu pamoja na Father wetu Charles.
Kama hapati naweza weka kwa dijitali yangu kwa mfuko. Simame.
Nĩnyonete ũrĩa Ngai wĩkaga arĩa othe makwĩhokete, magegania na tha ciaku. Thengio Ngai ũrotũgĩra, magegania na tha ciaku. Thengio Ngai ũrotũgĩra. Thengio Ngai ũrotũgĩra. Nĩnyonete ũrĩa Ngai wĩkaga arĩa othe makwĩhokete, nĩngũraha magegania na tha ciaku. Thengio Ngai ũrotũgĩra. Tuketi tumpigie makofi Father wetu Father Charles kwa ajili ametualika katika ibada hii ya leo tuweze kushukuru pamoja naye, na zaidi ya yote pamoja na familia yao, pamoja na ndugu zake ambao walipata kupakwa mafuta kwa pamoja, Father John, Father Bonaventure na Father Bernard. Father Charles, tena tunazidi kukwambia hongera kwa ajili yetu sisi. Tulipokuwa tunazungumza na yeye nikamuuliza, ungetaka nizungumze mambo yapi? Kaniambia, Father, mimi nataka kushukuru wanafamilia, mapadri na marafiki, na pia ibada hii iwe ya kwamba nikiwabariki maisha yao yatakuwa yamebarikiwa. Kwa hivyo akaniambia ni sherehe, na nikatoa mada yangu hapo nikasema ya kwamba sherehe ni kipaji na maamuzi. Celebration is a gift and a choice. Celebration is a gift and a choice. Niliwahi kukaa na Father Charles kwa muda wa mwaka mmoja na miezi 8 akiwa mseminaristi. Na mambo ya Father Charles mengi hauwezi kutafuta mambo mabaya upate kwa haraka. Alikuwa mtu mwadilifu na bado ni mwadilifu, sisemi amebadilika. Alikuwa mtu wa heshima kubwa. Zaidi ya yote, kazi ambazo alipewa alizitekeleza kwa moyo wake wote. Hata kazi zingine za ziada kama kuwa driver wa father, kuwa basaa wa nyumba na vitu kama hizo. Jana tukazungumza na watu fulani, kwa sababu baada ya hawa kupata Upadirisho kuna kuanga kwa jimbo huwa kuna transfers. Sijui kama hapa Thika kuna father ametoka ama kuingia mwingine mgeni, sijajua hiyo story. Lakini watu wakatoa mzaha wakasema father wakati ako na msaidizi mmoja, yeye kwa kawaida huwa father in charge. Akiwa na mapadri zaidi wawili, wakiwa watatu, anakuwa superior general. Akiwa na father wanne, wakiwa wanne kwa parokia, anakuwa abbot. Kama mimi sasa, mimi ni abbot wa Githurai. Mungu ni mwema. Father Karanja yuko hapa, yeye ni novice master kwa parish. Sasa mambo kama yale tunasema ya kwamba kazi ambazo alipewa alizitekeleza kwa wema na kwa nguvu na kwa upendo mwingi. Na kwa hivyo tukimpongeza kwa safari yake ambayo siku zote imekuwa safari ya furaha, kumekuwa na kupanda na kushuka, kumekuwa na magumu na furaha yote anamwambia Mungu kwa ajili ya kipaji cha sakramenti ya daraja ya upadri. Mwandishi mmoja ambaye tulimsoma nyakati zile na wengi wako upande wangu wa nyuma ni wanafilosofia. Tulisoma kuhusu mambo ya philosophical anthropology ambapo tunazungumza mambo fulani fulani. Na mojawapo wa mwandishi mkuu ambaye anatajika sana anaitwa Batista Mondin, anasema kwa kutaja kati ya semi nyingi ambazo amezitoa, anasisitiza kwamba mwanadamu ana uwezo wa mambo mengi katika maisha yake. Kwa kimombo anasema man is a bundle of endless possibilities. Na katika maisha yake mwanadamu huwa anatafuta hekima kwa mambo yote ambayo anafanya. Nimesema ni filosofia. Filosofia ni kupenda hekima. Kupenda hekima. Some people can ask, what is wisdom? To be wise. Kwa sababu father lazima akuwe mtu mwenye hekima kwa njia ya kipekee ili aweze kufikia lengo la mwaliko na wito wake. Nasema wisdom, as a definition of wisdom is K times E over T, knowledge and experience in time. Na katika mambo haya yote ya kupata hekima, kwa sababu hekima unaweza zipata kwa njia tofauti, kwa mambo ya kuona. That's what we call external senses. Kwa kuona na macho, kuonja, kunusa, kuguza na kusikia. Lakini katika mwanadamu pia hapo anatofautishwa na wanyama wengine kwa sababu ako na kiwango kingine ambacho ni cha ndani. Kwa sababu mwanadamu ako na hizo baraka za kipekee ambazo amewahi kutoka kwa Mungu, ya kwamba man, despite the external senses, man is also endowed with internal senses. For example, instinct, memory, imagination, understanding. Lakini zaidi ya yote, huyu mwandishi katika maandiko yake anazidi kuzungumza mambo ambayo yanaguza watu katika nyanja tofauti. He speaks about human emotions, boredom, excitement, love, revenge, and how we can control all these internal and external senses. Above all, anazungumza kuhusu maamuzi, freedom, the choices and the capacity to choose. Zaidi anazungumza kuhusu human sexuality and love, who is a person, the dignity of the human person, the destiny of the human person, time passage, living in time, truth, which we say is a correspondence of mind and truth and reality. Pia anazungumza kuhusu mada nyingine ya kupitia kuhusu kuwa na uchungu, suffering, pain, sorrow, etc. Lakini kwa haya yote nataka kuguza kitu kimoja, maamuzi ambayo tunafanya. Wakati mwingine tunaamua kufanya kitu tunafikiria ni kwa uwezo wetu, lakini tumefahamishwa vizuri sana na somo la kwanza kutoka kwa nabii Yeremia ya kwamba mwanadamu kwa kazi na wito ambayo amepewa ni uchaguzi wa Mungu, lakini baada ya uchaguzi wa Mungu anastahili pia kufanya maamuzi. Yeremia baada ya kupewa hiyo nafasi ya wito wa Mungu kwenda akawahubirie watu, kwenda akazungumze na watu, yeye alikuwa na wasiwasi, na wasiwasi wake unapatikana katika masemi zake. Anasema, lakini Bwana, mimi ni kijana, maana nitakwenda kwa wote ambao utakaonituma.
Haitalingana na cheo, haitalingana na miaka, haitalingana na mamlaka. Father Charles, na wewe haya maneno ambayo tunayachukua kwa ajili yako. Ulizaliwa kama watoto wengine kwa wazazi wako. Hata sisi tumezaliwa vile. Hata wengine bado wataona vigumu bado kukuita padri ama kuhani. Lakini kuna jambo ambalo ni la muhimu. Uchaguzi huu kwanza ni wa Mungu, aliupanga na akaukusudia tangu mwanzoni. Mungu kakuchagua wewe kwa njia ya kipekee. Kati ya watoto wengine wa nyumbani, kati ya wengine ambao mlikuwa nao, sasa umeteuliwa na umepewa kazi ambayo unaambiwa vizuri na unaambiwa kwamba usiogope, kwa sababu hata Bwana mwenyewe amekugusa kutekeleza kazi yake. Akamwambia baada ya kumguza kinywa chake, akamwambia, tazama nimetia maneno yangu kinywani mwako. Kwa Wachira, kwa kuzungumza, najua hapo ndio hapa amepata sifa kubwa kwa kuzungumza Kiswahili kimenoga kabisa kutoka midomo yake, ambacho kimevutia watu kutoka pembe tofauti tofauti, na corona ikampa boost kwa sababu alikuwa na watazamo katika nchi yote na dunia nzima. Kama si corona wengine wangemjua Father Wachira, kwa sababu Kiswahili chake kingejulikana na watu wa Githurai na watu wa hapa Thika na watu wa Basilika na kwingine amefanya kazi. Lakini Mungu akamwambia, nimetia maneno yangu kinywani mwako, utangaze huo wema wako, sweet words. Nimekuweka maneno ambayo yatawavutia watu. Na sasa huu mvutio, kwa sababu mwaliko si wako, mvutio huu si kwa ajili uvute watu kwako upate sifa, mbali wakikuona waweze kumkaribia Mungu, uweze kuwavuta watu si kwako mbali kwa Mungu. Sifa ambazo Mungu angetaka kukupa si kwa ajili yako mwenyewe, mbali kwa ajili ya sifa na utukufu wake. Wengi wanaitwa, wengi wanapata nafasi hii ya kuitika huu mwito. Ndio tumesema many are called but few are chosen, but we can rather say many are called but few have chosen. Because no matter being called, you have to make it a choice, your own personal choice. Ukisoma Luka 15, ile hadithi ya mwana mpotevu ikimalizika, tunasikia yule kijana wa pili aliondoka kwa sababu aliuliza sherehe zipi zinaendelea hapa nyumbani. Akaambiwa mwanao, ndugu yako alikuwa amefika nyumbani na baba amesema mwanangu alikuwa amekufa amefufuka, alikuwa amepotea amepatikana. Sasa baba amemwandalia karamu. Tunasikia alipoenda kwa baba akamwambia, wewe, mimi nimekuwa nawe hata siku moja hujanialika pamoja na rafiki zangu tukale hata kama mwana-kondoo kamoja. Kamwambia, mwanangu, vyote hivi ambavyo ni vyangu ni vyako, nimekuwa nawe siku zote. Na tukueleza kwamba kama aliingia kwa sherehe ama hakuingia. Kumbuka tunazungumza kuhusu sherehe ambayo tumepewa mwaliko, ambayo nimesema ni zawadi na maamuzi ya kufika katika hiyo sherehe. Katika somo la Injili siku ya leo tunapata hadithi kama hiyo ya kwamba mfalme mmoja amekuwa na sherehe ya harusi, akawaalika watu walioteuliwa na kuchaguliwa na wakapewa kadi, lakini wengi wa hawa ama wote wakakataa mwaliko, wakaanza kutoa vijisababu. Vingine tukiangalia ni sababu ambazo zinafaa ama zinastahili. Mwingine akasema mimi nimeoa juzi, nikubali niende honeymoon Mombasa. Kaambiwa sawa. Mwingine akasema nimenunua ng'ombe, nataka kuwajaribu katika kazi yangu ya ukulima. Akaambiwa. Lakini tunasikia kuna wengine ambao walikuwa watundu na wakaidi, walipoalikwa katika mwaliko huu waliweza kuwapiga na kuwaua na kuwaumiza wale watumwa ambao walitumwa na Mungu. Na hii ndiyo kazi yetu, kwa sababu mwenye sherehe na mwenye karamu ni Mungu ambaye ni Baba, na ametualika sisi. Na wakati mwingine tunapata vijisababu vya kutohudhuria sherehe ambayo naitambua ya kwamba ni uhusiano wetu na Mungu, kwa sababu wakati mwingine tuko busy sana na maisha ya upadri yako vile. Hata wakati wote mimi nikienda ibada Wanasema wakati wa shukurani, nasikia wanasema na kwanza tunamshukuru Mungu. Si mnaanza hivyo, tunamshukuru Mungu kwa sababu umetujalia siku ya leo. Pili, tunashukuru Father kwa sababu tunajua ako na kazi nyingi sana, lakini ameamua kuwa hapa. Kazi gani nyingine? Hiyo ndio kazi niliyokuwa nayo ya kuwatolea ibada. Wakati mwingine tunaweza kujipata tuko katika nafasi ambazo tuko na shughuli nyingi za dunia, ingawaje sisi tunastahili kuwa ndani ya kuongoza hizo ibada, kusadiki na kuamini, tunakuwa tuko nje. Nazungumza kwa nafasi mbili sasa. Nafasi moja ni kwa hawa ndugu zetu mapadri wapya, mapadri manyanga. Sehemu ya pili ni kwa wazazi, familia na marafiki. Sehemu ya kwanza, mapadri, mmepata mwaliko ambao ni wa kipekee. Mwaliko huu Mungu angempa mwingine. Alikuwa hata Father Wachira agoje ndugu yako yule mdogo akuwe mkubwa amuite wito, lakini akaona wewe ndiye ambaye ataita. Sitaki kusema hata muite yule mwingine, na baba najua hana shida kwa sababu hata wamefanya harusi juzi, najua anatafuta mtoto mwingine. Lakini kitu cha muhimu ni kwamba umepata mwaliko wewe. Wewe ndiye ambaye umepata mwaliko, na mwaliko huu ni wako wa kibinafsi, na Mungu ametaka kujitukuza ndani yako katika kazi yako ya ukuhani. Ukisoma katika utangulizi wa ibada za Jumapili, tunasikia mmeteuliwa kuwa taifa takatifu, watu wa milki ya Mungu, makuhani ambao, na sasa inajumulisha hata Wakristo wote ambao wanapakwa mafuta ya Krisma wakati wa ubatizo wao. Taifa takatifu, taifa teule la Mungu, ili wakati padri anasema salini ndugu sadaka yangu na sadaka yenu, hata nyinyi mkitoa sadaka kama makuhani kwa nafasi ya kwanza ya ubatizo, kwa hakika mkitekeleza huo wajibu, Mungu angechagua wengine, lakini Mungu alivyokuchagua unaweza kosa wakati mwingine kuona kama hauna ukamilifu ule ambao unatosha, lakini hiyo kazi ni ya Mungu. Kama Yeremia, ataguza mikono yako, ataguza midomo yako, ataweka katika akili zako jinsi ya kujua kuwahudumia watu wa Mungu ambao amekuitia. Jambo la pili, nyinyi mapadri, mwaliko wenu wa kuishi pamoja na ndugu zenu ambao pia ni mapadri, kwa sababu hii ndiyo ndoa yenu ya kuolewa katika kanisa. Sasa kwenu nyumbani ni parokiani. That is always the best place. The best company is the priest. Kwa hivyo wewe kama si father na mnashinda na father wakati wote, ujue unamuondoa father katika heri yake ya ukuhani. Na sasa wewe father, kwa sababu umesoma filosofia na theolojia, unastahili kufanya hayo maamuzi na kujua nafasi yako ya unajua mtoto akizaliwa, labda kama alikuwa ako na ni mtu wa tamaa ama mtu mwenye kukasirika kasirika, na asome akuwe father, si kusema ya kwamba sasa akiwa padri kama alikuwa anakasirika kitambo, kwa kupakwa mafuta ataacha kukasirika. Lakini nawaambia mapadri, ndugu zangu, mkikasirika sasa ukasirika kama father. Ukicheka ucheke kama father. Ukitembea utembee kama father. Wacha pawe tofauti yako, hata ukivaa vaa kama father. Si uvae t-shirt wakati ati huko huku mtaani Witeithie imeandikwa sengenge ni ng'ombe, ng'ombe ni sengenge na vitu zingine kama hizo, unatangaza mafuta ya Kimbo. Kuwa kama padri wakati wote, kwa mwenendo wako, kwa mazungumzo yako, kwa vitu vyote ambavyo umekuwa navyo. Jambo la tatu, mwaliko wako ni wa kuwahudumia watu wa Mungu. Na huwezi kuwahudumia watu wa Mungu kama uko bure ndani yako. Lipende neno la Mungu. Be relevant. Hawa Wakristo ukiwauliza, wakati mwingine wanatuangalia tuko wawili watatu kwa parokia, nasema ha, ni Father James. Nitwathira umuthi nitwaboeka. Kuwa mchangamufu, weka bidii katika hiyo kazi. Be the best priest that people would always want to be. And I'm not talking to you also, I'm also reminding myself ya kwamba wakati ninapokutana na watu wa Mungu nikiwahudumia, hao wajali kama mimi niko na stress. God is good. Na unajua zingine ni za kuambukizana. Nimepata mama na mtoto wake mdogo, katoto kadogo ka miaka 3 kanajishika hapa kanasema, "Aki father, mimi niko na stress." Lakini ni vile kanasikia mama yake akisema, hata kajui stress ni nini. Ukiona mambo yakiwa magumu, lazima ukuwe na kitu ndani yako, kwa sababu ni Mungu amekualika, na Mungu ndiye baba yetu. Amekualika katika hii sherehe Na wakati wote maisha ya padri, ingawaje kutakuwa na flip side ya mambo mengine ambayo yatakuwa magumu, ni mwaliko wa sherehe. Watu wajui shida ambazo umekuwa nazo, labda tumekuwa na wewe kama padri, maisha yamekuwa magumu. By the way, usifikirie ati nyinyi ndio mnatupeaga stress. Sisi wenyewe wakati mwingi tunapeana stress. Sisi wenyewe. Labda Father Karanja hajalala usingizi akifikiria labda yale ambayo nimefanya ambayo si mema, na labda wakati mwingine nafanya kwa makusudi, unaona. Lakini kitu ambacho ni cha muhimu, padri, mkumbuke kitu kimoja. Nafasi ambayo mmepewa na Mungu ni nafasi ya kipekee. Utu wako na ubinadamu wako, your personality will not escape because you are anointed. You still be you. Kama ulikuwa unakasirika, hata kama ulikuwa unajua kuna watu kama si unajua kuna watu gluttonous. Andũ akoroku, andũ mũndũ ũkoroku etagwo atĩa na Gĩthweri? Mlafi, eh? Mtu mlafi. Na nĩ kwĩ andũ maciaragwo marĩ akoroku. Mũndũ aciarirwo no marĩ e mũkoroku atĩ ona angĩkĩra irio haha twĩre tware raini ekĩre irio ndũramuona e mwena ũrĩa nĩ ũndũ wa kwenda irio na rĩngĩ ona ndekũnina no gũkoroka arĩe o aigue nĩ arĩa na arĩ irio nyingĩ. Mũndũ agĩkorwo arĩ mũkoroku e mũnini atuĩke batha ti kuga atĩ ũkoroku ũcio wake nĩ wathirire o ũguo naturally. No rĩu rĩ, he maũndũ marĩa metagĩrĩrwo mũno. Na number one, usikue padri kwa ajili ya sisi tunakuona ama watu. Kuwa padri na kuhani kwa ajili ya Mungu, kwa sababu Mungu yeye aliyekuita anaona mwaliko. Na ukibadilisha nia, Mungu hata kutoa yale mafuta. Waingĩ twakunũrirwo no nĩ twacenjirie njĩra, twathiaga Thĩka rĩu tũrorete na gũkũ Gĩthii, no wega. No rĩu inyuĩ tondũ nĩ hĩndĩ mũrambĩrĩria, ngũmũhoera Ngai na nĩkĩo twĩ igongona-inĩ rĩrĩ, mũkorwo kĩu muonirio nĩ Ngai, kĩu mwĩtĩirwo, kĩrĩa gĩakũgucĩrĩirie gũtungata Ngai ũgĩtũrĩre. And that's always my key point. At my low moments, at my difficult moments, there were moments of celebrations. There were moments when I remember how I was invited to work in the vineyard of the Lord. And that keeps me strong. Atĩ nĩ menyaga kwĩ hĩndĩ, kwĩ rĩmwe onani ngũigua ngaigua nginya hinya wa kũhoya nĩ ũrora. Rĩmwe ngaigua ona nĩ ndanoga mũno nĩ mawĩra marĩa ndĩraruta. No mahinda macio ngaririkana ngauga atĩ Mwathani ndatũrĩte ngũhoete mĩaka mĩingĩ na mĩaka 10 ngĩthomera wĩra waku wa gũtungata. Na hĩndĩ ĩyo ndathomaga nĩ ndaugaga Mwathani ũngĩkanjĩtĩkĩria mũthenya ũmwe njĩke igongona rĩa mitha ndĩ ta batha, igongona rĩu ndĩrĩkaga tarĩ rĩa mbere na rĩa mũico. Ndiũĩ kũrĩa stress ciũkagĩra maũndũ-inĩ macio. Batha o ũguo ndĩrona ũgĩka mitha, ũgĩkũnja moko, ũkainamĩrĩra hanini harĩa hagĩrĩirwo nĩ kũinamĩrĩra, wĩkage igongona o ũguo ũtũũro-inĩ waku wothe. O ũrĩa ũratũhunjagĩria, ũratũthomagĩra injiri, kila mũndũ nginya andũ makakorwo makĩrekondi nĩgetha maigue warĩkia gũthoma injiri. O ũguo ũrekaga maũndũ macio na wendo ũcio wa Ngai ũronekana, ũhoro ũcio nĩ ũgũtũra. Number 2, nataka kuzungumzia kwa familia kidogo. Mtoto wenu amekuwa padri, na sisi kama mapadri kazi zetu wakati mwingine zinakuwa ngumu, wakati mwingine zinakuwa rahisi. Don't expect too much from us again. Actually, kazi yako ni kutuombea. Wazazi wanapokuwa na mtoto aolewe, matitindaga kuu arahikire. Mamũrekaga mamenyane na mũthuri wake na mamenye ũhoro wa gũthondeka ũtũũro wa. No rĩmwe na rĩmwe rĩ, no ithe matikĩririkanaga aciari. Aciari nĩ mũraheirwo kĩheo kĩa mwanya. Na batha harĩa hothe arĩkoragwo na atekũmwĩra, ndĩna ma gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa arĩhoyagĩra nĩ inyuĩ aciari na arĩa mũciaranĩirwo nao. Ũhoro wa kũheana mwana wanyu kanitha-inĩ ti gũte, no nĩ kĩrathimo kĩa Ngai, na ũtũũro wanyu ũgũtũũra wĩ mwagĩrĩru. Ti atĩ nĩ kuga atĩ rĩu nĩ ũrĩtagwo nyina wa batha Tabitha, atĩ ũngĩ ũrĩtagwo nyina wa batha rĩu ndũrĩkoragwo na stress. Atĩ ona wathi saruni andũ arĩa maragũthondeka atĩ ona ndũngĩhĩa nĩ mwaki ĩtagwo dryer, ndũngĩhĩa tondũ wĩ nyina wa batha. Aca, ũtũũro waku ũkorwo ũrĩa ũrarĩ, no rĩu ũkamenyaga hena nema na gũtambũra Ngai atambũrĩte igũrũ tondũ nĩ ũmũhete kĩheo kĩa mwanya ithe wa batha. Na kĩu nĩkĩo kĩrĩa tũrenda kwĩra Ngai hamwe na inyuĩ nĩ thengiũ, atĩ ona kũmuona ũguo mũtariĩ mwĩ ta mũciĩ, a humble family who have visited many times, atĩ nĩ Ngai agoka kwanyu agacera akamũra ũmwe wanyu atuĩke mũthĩnjĩri Ngai. Koguo na inyuĩ rĩu mũmenye mũtirĩ andũ a kawaida gũkũ mtaani. Wĩ mwarimũ ithe wa batha, ndũrĩ rĩu mwarimũ wa kawaida thukuru ũguo wĩ deputy teacher harĩa ũthomithagia, rĩu ũmenye wĩ deputy teacher ithe wa batha. Koguo na inyuĩ mũgĩthiĩ mũgathiaga ta ithe wa batha.
God is good. Na tondũ nĩ njũĩ harĩa maikaraga rĩ, nĩ watara andũ maugĩte nĩ ũkuona nyina wa batha ũrĩa araikia mahuti haha ngĩti-inĩ agatũhingĩra nginya bara. Andũ matikanae kũigua maũndũ ta macio. Inyuĩ mũrũgamĩrĩire ũrĩa mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa mwamũrĩirwo nĩ Ngai. Makĩria ya mothe, he maũndũ mangĩ mũngĩenda batha eke na no aremwo nĩ kũhingia, tondũ wĩra wa batha nĩ wa kwĩrutĩra. Ithuĩ tũtirĩ mĩcara. Rĩmwe tũngĩrorwo ũguo nĩ tuonekana ta twĩ na indo, na nĩma nĩguo kwagĩrĩire, tondũ nĩ kũhumbwo riri nĩ Ngai. Na kwĩkorwo nĩ ithuĩ tũgayaga nema icio cia Ngai, koguo Ngai ambaga gũtũhe nĩgetha tũmũgaĩre. Ngai nĩ mwega. Na nĩndĩraiguire bitha tũrarĩ na batha arahoerwo agĩe na ũtonga. Nĩ batha kamwe waugaga maũndũ macio, ndikwenda kũmũ paraphrase, no korwo nĩ arĩcokera ndikamũrute point ciake. But my point is this, kĩndũ kĩa mbere na gĩa bata atĩ nĩ mũhetwo mwana wanyu Ngai akamũtũgĩria. Na makĩria ya mothe no mwana. Na ngũmũhe mũhano very particular and very solid. Mũthenya ũmwe he batha watũmĩtwo gwitũ. Na batha ũcio arĩ mwĩtĩi, tondũ rĩmwe no tũgĩtĩe ona ithuĩ. Na batha ũcio rĩrĩa atongoragia nĩekĩaga maũndũ mega mũno, tondũ nĩ kanitha twakaga gwitũ gĩcagi. No nĩ akũmaga andũ mũno nginya kũmainainia ciongo. We ta ithe wa batha wagĩrĩirwo kana ta ngiri 50, wagĩrĩirwo gwĩkanga atĩa? Na rĩmwe my father akĩnjĩta akĩnjĩra atĩrĩrĩ, thiĩte mũciĩ akĩnjĩra, na batha tondũ nĩ inyuĩ mũratungata rĩ, no indo iria mũkoragwo nacio no ithuĩ tũkoragwo tũmũhete, mũkorwo mũrĩ enyihia. Koguo ndĩrenda kuga mũciari ũyũ no mwana wanyu, mũrĩ na freedom ya kũmũtara. Mũngĩigua harĩa atarathi wega, no ndireciria he handũ egũthiĩ hatarĩ hega kana areka maũndũ matarĩ mega, mũrĩ ona wĩigĩrĩrĩki tondũ no mwana wanyu. Makĩria ya mothe nĩ kũmwenda, tondũ ona ithuĩ tũngĩremwo gũikarania nake, aciari gũtirĩ hĩndĩ makaremwo. Kwa Wakristo wengine wote ambao tumeunganika katika ibada hii ya misa, mwaliko wa padri ni wa kwamba tumuombee. Hamjaishi maisha yetu, wengine tujaishi, na sisi kwa hakika tujaishi maisha ya ndoa kama nyinyi. Lakini kitu ambacho ni cha muhimu, maisha ya padri, kwa sababu haujayaingia ndani, na sisi tunaomba pamoja na Father Wachira muweze kutuombea. Wakati unaona padri ambapo kupeleki jinsi ambavyo inastahili, tumeambiwa ni wengi wameitwa lakini wachache wamechaguliwa, lakini sio wote tunachagua Mungu. Hata nyinyi maisha yenu tukiangalia ni ya magumu, kuna mabonde na milima. Hata sisi ni vile vile. Mwaliko huu ni mmoja, sakramenti mbili za huduma ambazo zinatoshana, moja ya familia, moja ya daraja, na sakramenti hizi zinasaidiana kwa njia ya kipekee. Tuwaombee mapadri wetu siku zote, na hiyo ndio tunasema ndio shukrani yetu. Tukirudisha shukrani kwa Mungu na kwa ajili ya Father, na kirudisha shukrani kwa ajili ya familia yake, tuwaambie tuombee mafadha. Na siku zote, as you know, mnamzaa na Father wa kwenu. Are we together? Ngai nĩ mwega. Ndũngiuga Ngai ũrathimage batha othe, mũndũ rĩu mamu wa batha marĩhoyaga Ngai ũrathimage batha Wachira na batha arĩa angĩ othe, tondũ nĩguo njũĩ baba witũ ahoyagĩra. Ithuĩ nĩ ithuĩ Akristiano, batha arĩa twacemania nao ũtũũro, reke nĩ tũmende, no ciana citũ maumĩte mĩciĩ-inĩ o ta itũ, kũrĩ ona moritũ ta maitũ, tũtikamatuagĩre macira maritũ. Na ithuĩ tũrĩ athĩnjĩri Ngai tũkeragia kũhingia ũigĩrĩrĩki witũ ũrĩa kwagĩrĩire. Reke andũ tũtikamaige makorwo mena nganja atĩ mũndũ ũyũ, mũndũ ũcio ndona hau Kamakis nĩ batha kana ti batha? Mũndũ ũcio ndona ahiũka ũguo nĩ batha kana ti batha? Na ithuĩ tũikare wega, na inyuĩ mũtũteithĩrĩrie na mahoya manyu, tondũ rĩrĩa tũratũra ũtũũro witũ tũkamũrathimithia, Ngai nĩamũkagĩra magongona marutĩtwo kuma ngoro-inĩ cia athĩnjĩri Ngai. Na inyuĩ mwĩ ta Akristiano mũtũhoyagĩre, mahoya manyu matuĩke nĩguo mũthingi mwega wa ũtũũro witũ gũkorwo wĩ mũthaka na mwagĩrĩru. Gũcagũra kwa ũtũũro ũyũ reke gũtikanatũme rĩmwe Wachira ũigue wĩna moritũ ngoro-inĩ yaku, tondũ nĩ roho wa Ngai ũraruta wĩra thĩinĩ waku. Rĩmwe no ũigue ona ũtagĩrĩire, no nĩ Ngai ũrĩrutaga wĩra thĩinĩ wa ũtũũro ũcio waku. Wa mũico, ũngĩgekwo ũndũ mwega nĩ batha kana Akristiano, ndũgeterere ona mũno kũmũrĩha. Korwo batha mwana kocemanĩtie nao na mũkuranĩirwo nao, batha angĩ ta arĩa mũraikara nao kũrĩa Holy Family Basilica, Father Anselm na arĩa makoragwo nao gũkũ Thika, kwĩkorwo he kaũndũ ũrekĩirwo kega, pay it forward. Rora mũndũ ũngĩ nawe, tondũ nĩ ũgũtuĩka ũthiĩ ũnenehe, onawe ũtuĩke father in charge rĩmwe, ũtuĩke superior general, ũtuĩke abbot tani rĩmwe.
Warĩkia maũndũ macio mothe, wakorwo wĩna mũndũ ũngĩ mũraikarania nake, kana nĩ batha kana nĩ seminarian taya, mwĩke wega na ndũgeterere akũrĩhe, pay it forward. Nake warĩha mbere, niĩ ta rĩu ndirĩ kĩndũ ingĩenda, Father Kamau ndarĩ kĩndũ angĩenda, Father Kamau ndarĩ kĩndũ angĩenda, no nawe andũ arĩa angĩ mũrĩikaraga nao, kwĩko no aikarirwo nawe wega, ikarania na andũ wega all the time. Number 2, ũtũũro-inĩ wa ũbatĩrĩ wĩ mũnini, etha andũ atatũ a bata. Wa mbere, ndũgate arika aku aya mũrakũnũrĩirwo nao, mũkuage pamoja. These people can share you to you closely their difficulties and their joys. Same to you, you can share. Koragwo na gĩkundi kĩa kerĩ kĩa andũ atĩ ũrũgamĩte ũguo wĩna andũ marakũrora, wĩ example ya mũndũ mwega, aya rĩu marakũnũrwo aroba atĩ makũrora makauga ona niĩ nĩngenda gũtuĩka ta Father Wachira, na to aya tu, nginya ciana nini na andũ arĩa angĩ magakwĩriragĩria ũtũũro waku kwagĩra gũthakara. Na ningĩ wethe mũndũ wa gatatũ ũrĩa arĩ harĩa mbere, mũndũ ũrona aikaraga wega ta mũthĩnjĩri Ngai, na mũno mũno makĩria Yesu Kristo, nĩgetha ũhote gũtũũra ũtũũro waku ũrĩa wagĩrĩire. Ithuĩ twĩ haha tũrakuonia nĩ atĩ ũtũũro wa ũbatĩrĩ no wagĩrĩre. Mũndũ ta Father Kamau aikarĩte makĩria ya mĩaka 25 e father, mena Father Kamau wa Mũkami aikarĩte mĩaka makĩria ya 40 eta mũthĩnjĩri Ngai, itarĩ mũciare arĩ father, na tũikaraga nake ũguo na matairũ maitũ ma Gĩthũrai. No kĩrĩa gĩa bata father, atĩ ũrorage father ũngĩ ũkona mũndũ ũcio nĩma arakwĩra, like indeed priesthood is possible. Have a mentor, move with your age mates, have young people to inspire, or those people who are behind you. Rĩrĩa mũtũũro waritũha, remember one thing, it's never permanent. Appointment imwe ũrĩgĩaga, rĩmwe ũrĩciragia ũkauga, no korwo nũ ũramenire hau andũ acio maratũmanaga. Gũtihiana ũguo. Hata hao wengine mnaweza jiuliza, mbona nilitumwa Gatundu? Mbona nilitumwa Mwiki? Mbona nilitumwa Ikinu? Mbona nimetumwa Ngarariga? Ndukanarore maũndũ macio. Ndukanarore andũ aingĩ nĩ twĩciragia, ona andũ angĩ nĩ mahũraga thimũ, ona no korwo nĩ hũrĩirwo, father ndĩthiaga na ngari ĩrĩkũ tondũ nĩ ndĩratũmirwo tũikarage nawe. Those are not important things. Tondũ nĩ njĩtĩkĩtie mũthĩnjĩri Ngai o wothe he andũ ahutagia, ona arĩa muonaga maikarĩte ũguo ta matathekaga na mũndũ, he andũ a Ngai atũmĩirwo amahunjĩrie na amahutie. Ona ũngĩkorwo wĩ mwega ũguo, ũkorwo wĩ celeb na hero, atĩ wonage atĩ rĩu nĩ niĩ maitĩ. Kũrĩ batha ũcio ũngĩ kwĩ andũ mamuonaga makauga, kwĩ batha mũrata wakwa, kũrĩkia ndĩrarĩkia, ngĩthiĩ bamĩrĩ imwe handũ, makiuga gũkũ mendete batha fulani, batha ũcio ahunjagia ndagĩka ĩmwe na nuthu, igongona rĩake rĩothe rĩkoragwo rĩ ndagĩka 15. Ayuthi mamuona makamwenda mũno, makauga au father akona rienge akorada, dakika 15 tumechapa job tumeenda. Rĩu koguo hata gwĩciria batha ũyũ ti celeb gũkũ tondũ ahunjagia ndagĩka 2. O mũndũ nawe ũhunjagia ndagĩka 40 nĩ ũrĩa ũnyitĩtwo nĩ roho ũgeciragia atĩ we nĩ ũrĩa wĩ celeb. Gũtirĩ mũndũ ũtarĩ mabandĩ make na mabĩcĩ make. We tuĩka mũthĩnjĩri Ngai na wĩtana rĩrĩa Ngai akũhete. Rĩmwe nĩ kũrĩkoragwo gwĩ kũritũ, no gĩkeno gĩtiheanagwo. Gĩkeno gĩtigũragwo, ndũngĩthiĩ thoko haha Witeithie uge he gĩkeno gĩa 20, gĩkeno kiumaga ngoro. Koragwo wĩna gĩkeno wĩ mũthĩnjĩri Ngai. Nĩ tũgũkũhoera ũtuĩke wa kwendeka nĩ andũ o ta ũrĩa wendekete, ũtuĩke wa gũtũgĩria Ngai ũtũũro-inĩ waku wa mahoya. Andũ a thikũ ici magĩkunũrwo, na ndĩramenya kaũndũ kau kongereirwo liturgy-inĩ, nĩ mwĩhĩtaga gũtũũra mũhoyaga mahoya ma kanitha. Hwaĩ nĩ mũrahoire divine office? Niĩ ti ndĩramũria, no kwĩyũria ndĩreyũria. But however, mũtuĩke andũ a kũhoya, kenagĩra ũhoro wa magongona, kenagĩra gũkoragwo gwĩ parish. Kũrĩa kwega gũkorwo wĩ ũrĩ wĩ ta mũthĩnjĩri Ngai nĩ ũkĩruta magongona na warĩkia ũgakorwo wĩ miceni. Na kũrĩa kũngĩ kwega ũngĩthiĩ ũmwe miceni nĩ miceni ĩyo ĩngĩ. Tũmũkumie Yesu Kristo. God is good.
Tutakuwa na wakati mtulivu tuweze kutafakari hotuba ambayo tumeipokea kupitia padre.
Tuweze kusimama tuongozwe kwa sala za waumini. Wote ambao walikuwa wameandaliwa waweze kujongea kwa sala za waumini.
Ndugu zangu, tumuombe Mungu Baba Mwenyezi asikilize kwa wema sala zetu kwa ujumbe wa Yesu Kristu Bwana wetu.
Tuombe kwa niaba ya familia. Mungu Baba Mwenyezi, tunakurudishia shukrani kwa kuanzisha familia. Wewe ndiwe chanzo cha familia kwa uumbaji wako. Tunakuongoze katika familia zetu ili tuyachukulie majukumu yetu kwa njia inayofaa na iliyo mwafaka. Uwabariki watoto wetu nasi wazazi wote, ili tuwe na utulivu katika familia. Na tuombe.
Tuombe tusikie.
Tuombe kwa ajili ya mito. Mungu Baba Mwenyezi, twakushukuru kwa sababu wewe ndiwe ulianzisha mito. Tunaombea mapadri wote, mabruda na pia sisi ambao umetuita katika familia. Tunaomba ili uweze kutupatia hekima, uweze kutupatia ujasiri ili tuweze kuenenda na mienendo ambayo inayofaa. Tunaombea mapadri wetu, wajaze hekima, wajaze nguvu zako ili wanapoendelea kuhubiri neno lako waweze kuwa na hiyo nguvu. E Bwana, twakuomba.
Father, we come before you. We pray for all those who are in governance. We pray for our country. We pray for the president and all those who are in We pray for the president and we pray for all those in service, O God. Give them wisdom. Help them, O Lord, to lead us according to thy will. Lord, hear us.
Lord gracious hear us.
Tuombe mahitaji. Ee Baba Mwenyezi, tunakuja mbele yako wakati huu. Tunakushukuru kwa wema wako mwingi katika maisha yetu. Nakushukuru kwa kutujalia kufikia wakati huu Baba Mwenyezi. Tunawakabidhi mikononi mwako walio na mahitaji mbalimbali, mahitaji ya chakula, ya kinywaji, ya mavazi. Baba Mwenyezi, na kuomba ukaweze kuwatembelea na ukaweze kuwabariki Baba Mwenyezi. Watu wako ambao wamebarikiwa katika jamii, tunakuomba ukaweze kuwaguza ili ukaweze kuwaguza wengine katika jamii. Tunawakumbuka watoto yatima Baba Mwenyezi, wale ambao hawana tegemeo la maisha Baba Mwenyezi. Ninakuomba ukaweze kuwa pamoja nao Baba Mwenyezi, ukaweze kuwa mama yao na baba yao nyakati zote. Ee Baba Mwenyezi, tunakuomba utusikie.
Tumkimbilie mama yetu Bikira Maria ambaye twajua kwamba siku zote atuombea kwa mwanaye na azidi kuwa pamoja nasi. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yunawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. E Mungu
Uliye makimbilio na nguvu yetu, uliye asili ya wema wote, usikilize sala za kanisa lako, utujalie ili hayo tunayoomba kwa imani tuyapate kweli. Tumeomba hayo kwa njia ya Kristu Bwana wetu.
Sasa
Kuwa na wakati ambao wanakwaya mtatuongoza kwa nyimbo hizo zinazo
tutafaa wazazi tunawaomba muweze kujongea kwa mkate na divai, muweze kuleta katika altare.
wanakwaya.
Tuongozeni na nyimbo ambazo zinazofaa.
Na yenu ikubaliwe na Mungu Baba Mwenyezi.
Bwana apokee sadaka mikononi mwako kwa sifa na utukufu wa jina lake, na pia kwa mafaa yetu sisi na mafaa ya kanisa lake lote takatifu.
Ee Mungu Mwenyezi, pokea dhabihu hizi tunazokutolea kwa uchaji. Umtazame Kristu wako aliye kuhani na sadaka. Unishirikishe ukuhani wake, nipate daima kujitoa sadaka ya kukupendeza. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristu Bwana wetu. Bwana awe nanyi.
Awe moyoni mwako.
Inueni mioyo.
Tumeinua kwa Bwana.
Tumshukuru Bwana Mungu wetu.
Ni vyema na haki.
Kweli ni vema na haki tukushukuru daima na popote. E Bwana Baba mwema, Mungu mwenyezi wa milele, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Manabii wote walimwagua Mama Bikira akamchukua kwa upendo mkubwa. Yohane Mbatizaji atangaza kuja kwake na kumtambulisha alipokuja. Alitujalia kungojea kwa furaha fumbo la kuzaliwa kwake, ili atukute tukikesha katika sala na kumshangilia kwa furaha. Kwa hiyo sisi pamoja na majeshi yote ya malaika wa mbinguni twaimba wimbo wa utukufu wako tukisema bila mwisho.
Takatifu, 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 Mungu wa majeshi, mbingu na dunia zimejaa, zimejaa utukufu wako. Hosana, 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 Hosana juu mbinguni. Hosana, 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 Hosana juu mbinguni. Barikiwa anayekuja, anayekuja kwa jina la Bwana. Barikiwa anayekuja, anayekuja kwa jina la Bwana. Hosana, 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 Hosana juu mbinguni. Hosana, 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 Hosana juu mbinguni.
Katika ibada hii ya misa tunazidi bado kuungana na familia ya Bwana Nabii Francis Ngaruiya wanaomshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi ya upadrisho katika familia yao. Pia tunaungana na jumuiya ya Mtakatifu Maria Goretti na Mtakatifu Lawrence wanaomshukuru Mwenyezi Mungu na pia wanaomba janga hili la korona liweze kuondolewa duniani na pia kuwe na amani katika familia na upendo. Pia tuungana na familia ya Francis Mwangi wanaozidi kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili ya mzazi wao Clementa ambaye amefaulu katika upasuaji wake.
Ee Bwana, kweli u mtakatifu, na kila kiumbe kilichoumbwa nawe kinakusifu kwa haki. Maana kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristu mwanao, na kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, unatia uzima na kutakasa vitu vyote, wala huachi kuwakusanya watu kwako, ili toka mawio ya jua hata machweo yake wakutolee sadaka safi. Basi tunakusihi, ee Bwana, uzibariki dhabihu hizi tunazokutolea, upende kuzitakaza kwa Roho wako, ili zigeuke kuwa mwili na damu ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristu, aliyetuamuru tuadhimishe mafumbo haya. Usiku ule alipotolewa, yeye mwenyewe alitwaa mkate, akakushukuru, akakutukuza, akaumega, akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni mle wote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula, akatwaa kikombe, akakushukuru, akakutukuza, akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni mnywe wote, hiki ni kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wote, kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa kunikumbuka mimi. Fumbo la imani.
Fumbo la imani, Yesu alikufa. Fumbo la imani, Yesu alifufuka. Yesu atakuja tena. Yesu atakuja tena.
Kwa hiyo, ee Bwana, tunapokumbuka mateso ya huyo mwanao na kufufuka na kupaa kwake mbinguni, tunapongojea na kuja kwake mara ya pili, tunakutolea kwa shukrani sadaka hii yenye uzima na utakatifu. Tunakuomba uiangalie na kuikubali hii sadaka ya kanisa lako uliotaka kutulizwa nayo. Utujalie sisi tunaolishwa mwili na damu ya mwanao, tujazwe na Roho wake Mtakatifu, ili tuwe mwili mmoja na roho mmoja katika Kristu.
Yeye atufanye sisi tuwe kwako sadaka ya milele, ili tuweze kupata urithi pamoja na wateule wako, Bikira Maria mwenye heri, mama wa Mungu, Yosefu mumewe, na mitume na mashahidi wako wenye heri, na watakatifu wote ambao daima wanatuombea kwako.
Tunakuomba e Bwana, sadaka hii ya kutupatanisha nawe ilete amani na wokovu duniani kote. Uliimarishe kanisa lako imani na mapendo hapa duniani, yaani mtumishi wako Baba Mtakatifu wetu Francisco na askofu wetu Yohane Kardinali Njue, Askofu Kamau Daudi msaidizi wake, maaskofu na watumishi wako wote, pamoja na taifa lako lote.
Usikilize kwa wema sala za jamii hii iliyo hapa mbele yako. Ee Bwana mwema, kwa huruma yako uwakusanye kwako wanao wote waliotawanyika popote duniani. Uwapokee katika ufalme wako ndugu zetu marehemu na wote walioaga dunia katika hali ya neema. Nasi tunatumaini kujawa na utukufu milele katika ufalme wako. Tujalie hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu aliye asili ya mema yote.
Njia yake pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima na utukufu wote daima na milele. Na sasa tusali kwa imani ile sala aliyotufundisha Bwana wetu. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuopoe maovuni. Ee Bwana, tunakuomba utuopoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, utuepushe daima na dhambi kwa huruma yako, tusifadhaishwe na jambo lolote, tungojee kwa matumaini kurudi kwake mkombozi wetu Yesu Kristu. Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Ee Bwana Yesu Kristu, uliyewaambia mitume wako, na waachieni amani na wapeni amani yangu, usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Ulijalie amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unayeishi na kutawala daima na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi.
Tutakiane amani.
Huyu ndiye mwana kondoo wa Mungu aondoaye dhambi za dunia. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya Bwana.
Ee Bwana, sistahili uje kwangu, lakini sema neno tu na roho yangu itapona.
Ekaristiya Takatifu.
Tutasimama sote tuweze kuongozwa na wanakwaya wetu kwa wimbo wa shukrani. Tusimame sote tuweze kuongozwa na wanakwaya wetu kwa wimbo wa shukrani, kwa baadaye tutakuwa na wimbo wa matoleo.
Njoni tucheze mbele zake Bwana, njoni tutoe shukurani zetu siku zote kwa shangwe. Nyanyukeni wote tuimbe tumtukuze Bwana, tuyasimulie pamoja matendo yake makuu. Nyanyukeni wote tuimbe tumtukuze Bwana, tuyasimulie pamoja matendo yake makuu. Iliyo tumekula, asante tunashukuru. Damu hiyo tumekunywa, asante tunashukuru. Asante kwa ukarimu, asante kwa wema wako, asante kwa kutulisha, asante kwa kutunywesha, asante sana. Njoni wazee hata na vijana, njoni wavulana ni wasichana, kwa shangwe Nyanyukeni wote tuimbe tumtukuze Bwana, tuyasimulie pamoja matendo yake makuu. Nyanyukeni wote tuimbe tumtukuze Bwana, tuyasimulie pamoja matendo yake makuu. Mwili tumekunywa, asante tunashukuru. Damu ya tumekunywa, asante tunashukuru. Asante kwa ukarimu, asante kwa wema wako, asante kwa kutulisha, asante kwa kutunywesha, asante sana. Njoni tutoe ushuhuda wetu hadharani, njoni tutangaze maajabu kwa shangwe. Nyanyukeni wote tuimbe tumtukuze Bwana, tuyasimulie pamoja matendo yake makuu. Nyanyukeni wote tuimbe tumtukuze Bwana, tuyasimulie pamoja matendo yake makuu. Mwili tumekunywa, asante tunashukuru. Damu ya tumekunywa, asante tunashukuru. Asante kwa ukarimu, asante kwa wema wako, asante kwa kutulisha, asante kwa kutunywesha, asante sana.
Yesu aliwaambia wale waliodumu katika majaribu yake, mimi nimewawekea ninyi ufalme, mpate kula na kunywa mezani pangu. Tuombe.
Baada ya kuimarishwa na mkate wa mbinguni na kuburudishwa na kikombe cha Agano Jipya, ninakuomba ee Bwana mwema, uniwezeshe kukutumikia kwa uaminifu. Uniwezeshe pia kutumia kwa bidii maisha yangu kwa ajili ya wokovu wa watu. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristu Bwana wetu.
Tutaketi, tutaongozwa na kinakwaya wetu kwa wimbo wa matoleo. Wakati wa matoleo, wanakwaya wetu tuongozeni kwa nyimbo za matoleo.
Nitakwenda mimi mwenyewe nikatoe sadaka kwa Bwana aliyeniumba mimi, aliyeniumba mimi, aliyeniumba mimi, Mungu wangu, Mungu wangu, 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 wa kuniumba nikapendeza. Aliyeniumba mimi, aliyeniumba mimi, aliyeniumba mimi, Mungu wangu, Mungu wangu, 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 wa kuniumba nikapendeza. Kaniumba kwa mfano wake kuliko viumbe vingine, na sasa nikatoe shukrani. Nitakwenda mimi mwenyewe nikatoe sadaka kwa Bwana aliyeniumba mimi, aliyeniumba mimi, aliyeniumba mimi, Mungu wangu, Mungu wangu, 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 wa kuniumba nikapendeza. Aliyeniumba mimi, aliyeniumba mimi, aliyeniumba mimi,